Naam, alislamu dinu nadhafa, Uislamu ni dini ya usafi. Walislamu dinun yar'a albia, Uislamu ni dini ambayo inajua kuchunga na kulinda mazingira. Laqad naha nabiyuna wa habibuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam an yaqdiya ahaduna hajatahu fi turuqi au fi dhulal. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametukataza mmoja wetu kukidhi haja zake njiani au kivulini. Billahi alaikum, niambieni, mtume yupi, kiongozi yupi, dini ipi ambayo inafundisha watu wake wasijisaidie njiani au sehemu ambayo pana vivuli vya watu? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Abu Daud biraqam 25, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea alimamu Abu Daud katika sahihi yake, hadithi nambari 25, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqul la'inaini, ogopeni, viogopeni vitu viwili vinavyoleta na kusababisha laana. Qalu wama la'inani ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ni vipi hivyo vitu viwili vinavyoleta na kusababisha laana, ewe mtume wa Allah? Akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas au fi dhillihim, hao au huyo ndiye ambaye anajisaidia katika njia ya watu au katika kivuli ambacho watu wanapumzikia. Ndugu zangu, ni makosa makubwa kabisa kwa Muislamu kujisaidia hovyo hovyo, tena njiani, mabarabarani, uchochoroni na hata pahala ambapo watu wanapumzikia. Kumbuka ya kuwa kufanya hivyo ni kukwaza watu, kufanya hivyo ni kukera watu, kufanya hivyo ni kuudhi watu, na bila shaka huko kutakupelekea weye Muislamu kuchuma madhambi na mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, walaysa hadha fahasab, si hilo tu na hatuishii hapo tu, bal naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaqdiya al-insanu hajatahu fi al-ma'i ad-da'im alladhi la yajri, bali amekataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mmoja wetu kujisaidia katika maji ambayo hayatembei. Hadithi ameipokea Alimamu Muslim kwa nambari 282, hadithi ya Abu Huraira, anasema akitumia adatun min adawati nahyi, katazo kabisa, akasema la tabul fil mai daimi alladhi la yajri.
Usikojoe, usijisaidie haja ndogo katika maji ambayo yametulia, hayana mkondo, hayatembei. Thumma taghtasilu minhu, kisha baada ya kumaliza kujisaidia ndani ya maji kama hayo, kisha uingie ukoge ndani ya maji yale. Haya ameyakataza mtume wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal amarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an nunadhifa daiman wa abadan buyutana. Ndugu zangu, leo nataka nikwambie ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajapatapo kuacha kutufundisha na kutuelezea ustaarabu katika ustaarabu katika maisha yetu, bali ametuagiza na ametuamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhakikisha nyumba zetu, ua zetu, mazingira ya nyumba zetu kuwa safi daiman wa abada. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun, hakika ya Allah ni mzuri, yuhibbu tiba, anapenda uzuri na vitu vilivyo vizuri vizuri. Kisha akasema nadhifun, hakika ya Allah ni msafi, yuhibbu nadhafa, anapenda usafi. Karimun, hakika ya Allah ni mkarimu, yuhibbu lkaram, anapenda ukarimu. Kisha akasema jawadun, Allah ni mwingi wa huruma na mwingi wa kutoa pasina hisabu. Yuhibbul juda, anapenda huruma na uwema na utoaji pasina hisabu. Kisha akasema fanadhifu afniyatakum, umma wangu safisheni ua zenu. Yani nyumba yako sina ua, basi ua ya nyumba, baraza ya nyumba, mazingira yote ya nyumba hakikisheni yanakuwa ni masafi na safi muda wote. Kisha akasema wala tashabbahu bilyahudi, wala msijifananishe na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi nyumba zao ni chafu. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi na akasema ni hadithun gharib, wal hadithu al-gharib huwa alladhi rawahu rawin faqat, ni hadithi ambayo ameipokea mpokezi mmoja na baadhi ya watu wa hadithi wakawa wameitia dosari. Bali al-Imamu Ibn Hibban katika mjaladi wake wa pili ukurasa 400 anasema amenukuu hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi isemayo alislamu nadhifun. E jama, tambueni, jueni, fahamuni ya kuwa Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi kuweni wasafi muda wote. Fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun, kwani hakika yake hatoingia peponi isipokuwa msafi. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislamu wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Hatuishii hapo, bali sikiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotueleza baadhi ya wanyama wakitugusa au wakatunusa, tuhakikishe, tutambue, tujue ya kuwa tayari tumekwisha najisika na hatuna budi ya kujitaharisha. Katika hadithi aliyopokea Al-Imamu Al-Bukhari kwa nambari 172 na Al-Imamu Muslim kwa nambari 279, anasema mtume wetu Muhammad, idha walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum falyurqihi thumma liyaghsilhu au liyaghsilahu 7 marrat, wa fi riwaya awwaluhunna biturab. Pindi ambapo mbwa ataramba chombo katika vyombo vyenu, basi hakikisheni chombo hicho mnakiosha mara 7. Katika riwaya nyingine, moja katika mara 7 muhakikishe mnaosha kwa mchanga. Katika hadithi nyingine anasema hakuna kitu kinachotaharisha, kinachotakatisha, kinachoweza kukomesha kabisa najis na uchafu kama maji. Inna atyaba tibi almau, hakika vitu vilivyo visafi vyenye uwezo wa kuleta usafi ni maji, na huwezi kuwa msafi mpaka ukoge kwa maji. Kwa hivyo utakosha mara 6 kwa maji na mara ya 7 utachanganya na mchanga. Huu ndio Uislamu. Walaqad balagha min nadhafati lislami wa rasuli lislam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nahana an naf'ala ayya shay'in idha istayqadhna min an-nawmi hatta naghsila aydina. Usafi wa Mtume Muhammad umefikia pahala, utakatifu wa Mtume Muhammad umefikia stage, usmart wa Mtume Muhammad umefikia daraja mpaka kufikia kutukataza tutakapoamka asubuhi usingizini, mmoja wetu ahakikishe ya kuwa hashiki lolote, hali chakula, hadumbukizi mikono yake ndani ya chombo mpaka aoshe mikono yake mara 3. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza na hata kutukataza mmoja wetu anapoamka asubuhi usingizini, basi kabla kila kitu aoshe mikono yake mara 3. Hakuna usafi kama huo, hakuna usomi kama huo, hakuna utakatifu kama huo, hakuna ujuzi kama huo, hakuna tahara kama huo. Na kwa nini basi? Nini Mtume amesema? Madhara gani yanapatikana ikiwa mtu atatumia mikono yake kushika na kulia baada ya kuamka usingizini kabla ya kuosha mikono yake? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hadithi katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 162 na al-Imamu Muslim kwa nambari 278, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha istayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmus yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalatha.
Atakapoamka mmoja wenu usingizini, basi asidumbukize mikono yake ndani ya chombo mpaka avioshe mara tatu. Kwa nini ya Rasulullah? Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwani hakika yake alipokuwa usingizini hana habari, ambapo usingizi ni nusu ya kufa, hakujua mikono yake yamelala wapi, mikono imelala wapi hajui. Na mimi na wewe ni mashahidi, baadhi yetu tunapolala tunadumbukiza mikono yetu katika baadhi ya sehemu zetu, na hata wengine anaweza hata akadumbukiza mikono yake katika sehemu zake za siri, na humo pana bakteria, pana uchafu wa hali ya juu. Kwa hivyo anapoamka asubuhi usingizini, hajui saa 8 usiku pengine alihisi kuwashwa washwa, kisha akapeleka mkono wake sehemu zake za siri na akajikuna. Tayari mkono umekwisha chukua bakteria za sehemu ya siri. Ndio maana Mtume anasema anapoamka mmoja wenu asidumbukize mikono yake katika chombo, kwani hakika ya mmoja wenu hajui mikono yake imelala wapi. Ndugu zangu Waislamu, Inna dinana alislam yahtamu binnadhafa aldhahiriya walbatiniya. Dini yetu tukufu ya Uislamu unajali na umezingatia mno usafi wa aina mbili, wa ndani, wa moyo. Moyo usalimike kutokana na shirki, kutokana na riaa. Moyo upambike kwa ikhlas, moyo usalimike kutokana na hasad na hiqd na chuki binafsi na roho za kwa nini na roho za kujikunja na roho za korosho. Muda wote Muislamu nafsi yake iwe safi, iwe imekunjuka, iwe pana, haina chuki, haina hasira, haina matatizo na mtu yoyote. Lakini pia Uislamu umetia sana usafi wa nje. Jabir ibn Abdullah anatuambia, atana Rasulullahi dhata yawmin fi baitina faraa rajulan sha'than qad tafarraqa sha'ruhu faqal ama kana yajidu hadha ma yuskinu bihi sha'rahu. ورأى رجلا عليه ثياب وسخة فقال أما كان هذا يجد ماء يغسل به ثوبه. Hadithi hii ameipokea al-Imamu An-Nawawi katika Al-Majmu' mjaladi wa 4 kurasa 407. Jabir ibn Abdullah anasema alitutembelea ghafla siku moja Bwana Mtume Muhammad ndani ya nyumba yangu. Ghafla akamkuta mmoja ya watu wangu nywele zake zimeparaganyika, nywele zimeshikana shikana, nywele zimekuwa tim tim, hajui kuchana nywele, hana desturi ya kuchana nywele, hana desturi ya kutuliza nywele na kuzilaza. Mtume akachukizwa na hilo, akasema huku anaonyesha hakupenda hili jambo, huyu anamnyoshea kidole, amekosa kitana cha kutulizia na kuchania na kupambia nywele zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kimataifa, anajali hadi nywele. Acha kujifanya sugu we kijana wa Kiislamu, chana nywele wasema mi sugu, maisha haya misha data, ziache tu hivyo hivyo, sishikane shikane, tuingie kwenye chama cha Bob. Angalia sana. Kisha kamwona mwingine nguo zake ni chafu, unakomaa na kanzu wiki nzima, fulana siku tatu, kisha maisha magumu, unajiletea maradhi ndugu yangu, ukurutu unajiletea bila kujijua.
Wanawachuoni wa Kiislamu wanakataza hata mtu kuvaa nguo ambaye haijafuliwa. Kuna msemo ule unasema, la talbas almalbus yatika albus. Unaona maneno ya kwenda shule ya? La talbas almalbus yatika albus, usivae nguo iliyovaliwa ambayo bado ina jasho la mtu, utakuja kupata maradhi wewe, ukurutu utapata bakteria mbalimbali. Alimwona mtu nguo zake ni chafu akasema, ama kana hadha yajidu ma'an yaghsilu bihi thawba. Jabir, watu wako wana nini? Hawapendi usafi. Huyu nywele utadhani katoka jela, na huyu nguo zake ni chafu. Anamwambia, weye umekosa maji ya kusafishia na kufulia nguo zako, unakomana nguo chafu namna hii. Sera ya kutochana nywele sio sera za Mtume Muhammad, ni sera za Bob Marley. Sera za kukana nguo chafu pasina kufua sio sera za Mtume Muhammad. Chagua sasa kati ya mtume wako Muhammad na kina Bob na kina Bib. Naam, Alislamu yuridu minna an nalbasa libasan hasana. Uislamu unatutaka Waislamu siku zote tuvae nguo zilizo nzuri. Dunia sasa watu wanakuhukumu kwa appearance yako. Ukiingia sehemu umevaa kanzu mashallah na meremeta, akiangalia mtu anajua hii 80 laki kanzu hii, anakuheshimu. Ingia mwenzangu mie kanzu viraka 20. Dunia sasa haiheshimiki, zama za Mtume ndio kanzu hizi zilikuwa zinaheshimika. Umar ibn al-Khattab anaingia Palestine kuigomboa Baitul Maqdis, nguo yake yote ina viraka. Lakini sio zama hizi, utaonekana chizi. Haujawahi kuona mtu anavovaa tu anaweza kaingia sema akapokelewa kwa sababu ya appearance yake. Ficha umaskini kwa kuvaa vizuri, ficha udhalili kwa kuvaa vizuri Muislamu. Huu ndio Uislamu. Sikilize hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1999. Pindi Mtume siku moja aliposema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi mtu ambaye katika moyo wake ana chembe ndogo sana ya kibri. Akasimama sahaba mmoja ambaye anafahamika kwamba ni sahaba msafi, sahaba yuko smart muda wote, akasema, ya Rasulullah, inna ar-rajula minna yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan au wa na'luhu hasanatan. Ewe Mtume wa Allah, sasa baadhi yetu huwa tunapenda nguo zetu ziwe safi, tunapenda kuvaa vizuri, tunapenda kuvaa nguo nzuri zilizo safi, na pia tunapenda kuvaa viatu vizuri vilivyo safi. Ina maana hiyo ndo kibri ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jamil, huo ni uzuri, na hakika ya Allah ni mzuri, yuhibbul jamal, na anapenda uzuri. Hii ina maana Mtume ameunga mkono, vaa vizuri, viatu vizuri, kanzu nzuri, mavazi yaliyo mazuri, usiangalie watu. Jamii ya Kiislamu baadhi yetu tadhani kama tumerogwa vile. Leo akionekanika mtu baba mama kavaa kanzu nzuri au nguo nzuri na kavaa vizuri kajipamba vizuri, kuna suali lililozoeleka Afrika, taulizwa safari ya wapi? Maanake jamii imezoea uchafu uchafu, na mtu hatoki mpaka pawe na safari, hasa kina mama wake zetu nyumbani. Acheni kunuka vitunguu, vitunguu saumu na vitunguu maji. Acheni kunuka harufu za jiko. Ikibidi kwa sababu unapika, ukitoka haraka sana nenda kakoge, muda wote we msafi. Huu ndio Uislamu. Leo inafika pahala mwanamke wa Kiislamu anapotoka nyumbani, mtoto akimwona mama kavaa vizuri, mama unaenda harusi, mpaka watoto wanajua mama havagi vizuri mpaka wakati wa harusi. Si Uislamu huu. Sasa Mtume anasema hakika ya Allah ni mzuri na anapenda vile vilivyo vizuri. Kisha akasema alkibru batarul haqi, Au batru lhaqi wa ghamtu nnas. Kibri si kuvaa vizuri, kibri si kupendeza. Usimhukumu mtu kwa kuvaa vizuri kasema sisi tuna lugha zetu, lugha za kishamba, sio za Kiislamu. Yule naye bisho yule, kila Ijumaa anavaa nguo fulani. Wewe hujajua Uislamu. Mtume anafafanua kibri, anasema kibri ni kukataa haki. Unapewa haki, unapewa aya, unapewa hadithi, unasema aya yako ni hadithi yako, sisi tuna aya zetu na nyinyi mna aya zenu, sisi tuna hadithi zetu, nyinyi mna hadithi zenu. Hii ni alama katika alama za kibri, kukataa haki, kukataa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia Mtume akasema kibri ni ghamtu nnas, kudharau watu. Kataja sifa kuu za kibri ni mbili: kurudisha na kukataa haki na kudharau watu. Ama kuvaa kupendeza, acheni lugha za kuwaita vijana mabisho. Kavaa vizuri bisho, sharobaro. Yani kama mnapotosha kabisa kwamba huo sio Uislamu, huo ni umagharibi, kumbe ule ni Uislamu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umezingatia mpaka usafi wa nywele. Katika hadithi aliyopokea Imamu Nawawi katika Al-Majmu' mjaladi wa kwanza kurasa 293, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana lahu sha'arun falyukrimhu. E jama, aliyejaliwa miongoni mwenu nywele basi na azikirimu. Azikirimu vipi? Azichane. Ukitembea na kitana masaa 24 nywele zimekaa vibaya, unachana unaonekana sharobaro, bishoriro. Kumbe ni Uislamu, kumbe ni agizo la Mtume Muhammad. Mwenye kuwa na nywele katika nyinyi basi azitunze, azikirimu. Weka mafuta katika nywele zako, usijali, ili mradi ziwe mafuta ya halali. Chana nywele zako muda wote, usijali, kwa sababu hiyo na huo ndio maagizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba mtume hajaacha kitu, hata unyoaji akatwambia tunyoe hivi na tusinyoe hivi. Hadithi alipokea Imamu Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Awsat mjalladi wa pili ukurasa 74, hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza'i, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unyoaji wa qazai. Akaulizwa, mal qaza'u ya ibn Umar, qaza' ni nini ewe mtoto wa Umar? Akasema, an yahliqa arrajulu ba'da ar-ra'si wa yatruka ba'dahu, mtu kunyoa baadhi za nywele na kuacha baadhi. Kwa lugha za kwetu tunaita funky au panki, si katika mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali aliwahi kumwona mama mmoja alimbeba mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 2 mgongoni, kamnyoa baadhi za nywele kipara kabisa, utadhani anakwenda kuomba kibarua cha polisi, na nywele zingine zimesimama kiduku. Mtume akamwambia, mnyoe zote nywele, huu si unyoaji wa Kiislamu. Acha kunyoa kiduku wewe kijana wa Kiislamu, acha kunyoa upara kabisa baadhi za nywele na ukaacha baadhi, ewe kijana wa Kiislamu. Ukidhani huo ni ujanja au usafi, kumbe kutokana na sera za Mtume Muhammad huo ni uchafu. Kunyoa baadhi na kuacha baadhi si ustaarabu hata kidogo. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba siku moja safarini. Safari zao tunajua wanapanda kipando cha mnyama. Walipofika karibia na mpakani ugenini, akawaambia, innakum qadimuna ala ikhwanikum fa aslihu rihalakum wa aslihu libasakum hatta takunu kaannakum shamatun fi nnasi fa inna Allaha la yuhibbu alfuhsha wala tafahush. Sema masahaba zangu, sasa tunaingia ugenini, ninaomba kila mmoja wetu Amsafishe mnyama wake, wanyama waingie wakiwa wasafi. Safisheni nguo zenu, najua vumbi ya barabara imewatesa sana. Chaneni nywele zenu, tupokelewe na wenyeji hali ya kuwa tuko wasafi mbele ya watu. Hakika ya Allah hapendi uchafu, hapendi machafu, na hapendi vile vile uchafu wa kukusudia au wa kutokusudia. Katazame katika Irwaul Ghalil juzuu ya 7 ukurasa 209. Ikhwata alislami wal iman, alislamu dinu zinati watazayun, Uislamu ni dini ya mapambo na dini ya kujipamba. Hotuba yangu nitahitimisha kwa kutumia aya hii ya Qur'ani tukufu, kisha nitawatajia kwa haraka haraka agizo la Uislamu juu ya kuzingatia usafi wa aina 10. Hii naitaja kwa haraka haraka, lakini iko siku tutakuja na usafi wa aina 10 alizozihimiza profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiongozi bora kuliko viongozi wote, kipenzi cha Allah, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad. Uislamu unatuambia tunapokwenda kuswali tuhakikishe tunajipamba. Leo Waislamu wanaswali mpaka na kile kinachoitwa vikaushi, mabega yako wazi. Ukimwambia anakwambia auratu rajuli ma baina surra wa rukba, aura ya mwanaume ni baina kitovu na magoti. Kaushi yangu hii imefunika mimi kitovu changu, mabega yako wazi. Anasimama mbele ya Mola wake. Akienda ofisi fulani hawezi kwenda na kaushi yake. Sasa anakuja ofisi kuu kwa Mola mkuu, mfalme wa wafalme, anamkabili huku ana kikao chake cha kishikaji, unadhani anakwenda kwa mshikaji, kumbe anakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-A'raf 31-32, Allah anasema ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Enyi wana wa Adam, chukueni pambo lenu kwenye kila pahala na wakati wa ibada, na kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu, hakika yake Allah hapendi wenye kufanya israfu. Kisha akasema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Sema ewe Muhammad, waambie ewe Muhammad, ni nani aliyeharamisha pambo la Allah aliyowatolea waja wake na vile vilivyo vizuri katika riziki? Aya ya Qur'ani inaeleza nani anaharamisha watu wasijipambe na wasivae vizuri. 31 32 Al-A'raf, Qur'ani tukufu. Kwa maelezo zaidi fuatilia wewe mwenyewe, lakini mahalu shahid, aya inatutaka kila tunapokwenda kutekeleza ibada katika ibada za Uislamu tuhakikishe tunachukua mapambo yetu vya kutosha, na tusiharamishe pambo ambalo Allah ametuhalalishia, na tusiharamishe vile vile kula vile vilivyo vizuri vizuri katika riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama nilivyoahidi kwa haraka haraka, Uislamu unasema mambo 10 ni katika Uislamu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Bibi Aisha aliyopokea al-Imamu An-Nasa'i kwa nambari 5040, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asharatun min al-fitra, mambo 10 ni katika fitra. Wako wanawachuoni waliotafsiri neno la fitra kuwa ni sunna, yani mambo 10 ni katika sunna, na wako waliotafsiri fitra kuwa ni dini, yani mambo 10 ni katika dini. Jambo la kwanza, qasu sharib, kukata sharubu. Leo kuna Waislamu, Allah awaongoze, tuseme amin.
Ana sharubu shekhe, utadhani paka dume, sharubu mpaka inaingia mdomoni. Si Uislamu ndugu zangu. Mtume anasema mambo 10 ni katika Uislamu. Jambo la kwanza kukata sharubu. Jambo la pili waqassul adhfar, kukata kucha. Leo vijana wengi wa kiume hasa na wa kike wanafuga, tunafuga sana kucha. Kufuga kucha si katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu wa ghuslul baramij, na kuosha baramij. Baramij ni mikunjo mikunjo inayopatikana katika vidole. Ni hivi hapa, kidole hiki mnakiona, huu ni mkunjo mkunjo na hapa mkunjo mkunjo. Kawaida vidole vyetu kwa ndani kuna mstari na kwa nje kuna mstari. Mstari huu ukigeuza kuna mstari uko opposite kabisa na mstari wa ndani ambao uko kwa nje. Sasa huu ni mkunjo mkunjo na huu mkunjo mkunjo. Na Mtume anasema ni katika sunna unapoosha mikono hii mikunjo pia ukaosha, kwa sababu wakati mwingine mikunjo inaweza ikabaki na viji uchafu ambavyo havionekani kwa macho. Jambo la nne akasema wa i'fa'u lihya, na kuacha ndevu ni katika sunna na ni katika dini. Jambo la tano akasema wasiwak, na kupiga mswaki ni katika dini na katika sunna. Jambo la sita akasema walistinshaq, na mara kwa mara wakati wa kuchukua udhu kuingiza maji puani kisha kupenga, kwa sababu pua nayo ni sehemu ambayo inakusanya uchafu. Hivyo unapopeleka maji uhakikishe yasije yakaingia kinywani, kisha ukaja kuyapenga, kuna uchafu unatoa, na hakuna anayejua daktari aliyejua hilo zaidi ya daktari wa madaktari, Mtume wetu Muhammad. Jambo la saba akasema walmadmada, na kusukutua maji. Kila tunaposwali mara tano tunaambiwa unapochukua udhu sukutua maji, kwa sababu unapokaa muda mrefu kuna vitu bakteria vinavyokaa katika kinywa haviwezi kuondoka mpaka ukiondoa kwa maji. Jambo la nane akasema wanatful ibt, na kunyofoa nywele za kwapani. Leo tunaona vijana wengine wakifuga nywele za kwapani, si sunna na si usafi hata kidogo. Jambo la tisa akasema wa halqul ana, na kunyoa nywele za siri. Jambo la kumi akasema wantiqasul ma, na kustanji kwa maji. Ndugu zangu, khutba yangu nihitimishe kwa kujibu suali ambalo mara kwa mara nimeulizwa sana, suali la kiaibu, suali la kihaya. Wallahi hajapatapo kuulizwa Abu Bakar as-Siddiq wala Umar ibn al-Khattab wala Uthman ibn Affan wala Ali ibn Abi Talib wala Imamu Malik wala Imamu Abu Hanifa wala Imamu Shafi'i wala Imamu Ahmad ibn Hanbal. Swali linakuja, na hata jana pia nimetumiwa message, Shekhe, tuko njia panda, tusaidie. Uislamu unasemaje? Nini ya hukumu mke na mume kurambana sehemu za siri? Waweza kuona sasa hii jambo la aibu, shekhe, vipi huyu anatuletea msikitini habari kama hizo? La hayaa fil Islam, hakuna haya katika dini. Na kwa kuwa hili jambo linaumiza watu vichwa sana, pahala pa kusemea ni sehemu ya mafundisho ambapo ni msikitini. Msimamo wangu na namna nilivyosoma kwa wanawachuoni wengi na kufuatilia fatwa zao, hili jambo haliswihi katika Uislamu. Hakuna kitabu hata kimoja cha Mtume aliyofundisha mulaaba na mudaaba baina ya mke na mume akasema kwamba na ifike pahala kila mmoja amrambe mwenzake kama mbuzi wanavyorambana. Bali jambo hili limeletwa na wazungu na wa magharibi. Bali mimi nina ushahidi mbalimbali, istimbatat min alkitabi wa sunna, kuonyesha hili jambo ni la haramu. Takupa ushahidi mmoja, ushahidi tuliousoma katika khutba yetu ya leo: anapoamka mmoja wenu usingizini asidumbukize mikono yake katika Chombo mpaka avioshe mara tatu, kwa sababu mmoja wenu hajui mikono yake imelala wapi. Akiwa anakusudia pengine labda amelaza katika sehemu zake za siri, huku anajikuna akasahau kutoa. Ikiwa kushika tu sehemu za siri, Mtume anasema hakikisha haudumbukizi mikono katika chombo mpaka uoshe mara tatu. Vipi upeleke ulimi wako? Lakini kumbuka ya kuwa Mtume ametukataza mmoja wetu anapojisaidia asishike dhakari yake kwa mkono wake wa kulia. Ikiwa mkono wa kulia umepewa heshima ya kutoishika dhakari, vipi ulimi ambao unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini mwisho kabisa, wapi unapeleka ulimi wako? Sehemu kuu na senta kuu inayotoa uchafu. Kama ni kwa mwanamke, hedhi na aina zote za damu zinatokea mule ndani. Kumbuka ya kuwa madaktari wa kizungu wenyewe leo wanatuthibitishia ya kuwa tendo lile wanaita ngono ya mdomo au ngono ya kinywa husababisha kensa. Rudi katika mitandao mbalimbali, ona wanaume na wanawake mbalimbali namna walivyooza ulimi na mdomo kwa sababu ya kuiga tabia zisizokuwa za Kiislamu, tabia za kitwaghuti na tabia za kizungu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina ila al-islam wa ila الكتاب والسنة، ردنا إلى الإسلام ردا جميلا وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اهدنا واهد بنا، احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه، جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة.